Kamishna wa Operesheni na Mafunzo wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania, Liberatus Sabas, amewataka wananchi na wakazi wa kijiji cha Kiganza, wilaya ya Kigoma, mkoani Kigoma kuwa na utulivu na kuliamini jeshi hilo wakati linawasaka waliohusika na mauaji ya watu sita familia moja katika kijiji hicho. Mauaji hayo yalifanyika usiku wa kuamkia Jumapili Julai 3, 2022 wakati wakiwa wamelala, ambapo watu wasiojulikana waliua wanafamilia hao kwa kuwachoma kitu chenye ncha kali huku wakiwajeruhi watoto wawili. Akizungumza leo mara baada ya kufika eneo la tukio ambapo yalifanyika mauaji hayo, Kamishna Sabas amesema amefika hapo baada ya kupata taarifa ya mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro. Amesema timu ya wataalamu tayari ipo kazini wakati eneo hilo na kuna timu nyingine inakuja kutoka Dodoma na Dar es Salaam kuongeza nguvu na kuwasaka waliofanya unyama huo.
Kwa umoja wetu, jeshi la polisi, vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini kubwa ninyi wenyewe kwa ushirikiano wa pamoja, tutakwenda kulitatua hili muda si mrefu. Nasema ni lazima jibu lipatikane ndani ya muda mfupi. Tumeingiza timu ya wataalamu hapa, tayari iko kazini, lakini kuna timu nyingine inakuja kutoka Dodoma na Dar es Salaam. Tutafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba jibu limepatikana. Kuna watu wameingiwa na pepo la kukosa hofu ya Mungu, wanawaua wenzao kama kuku. Sijui moyo huu niseme ni wa ibilisi au ni wa nini, lakini tunasema na uibilisi wako na wewe utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Damu ya mtu haitapotea bure. Damu ya hawa marehemu sita haitapotea bure. Tunasema tutawasaka kokote waliko, wawe ndani ya nchi au hata nje ya nchi, wakamatwe.
Kwa jina naitwa Philbert Ezekieli, mkazi wa Kiganza. Mimi kwa hawa marehemu, hawa ndugu waliofariki ndo nilikuwa ndugu yao, lakini katika maisha yao yalikuwa ni maisha mazuri sana, wameishi vizuri na familia pamoja na majirani bila shida. Lakini kwa tukio hili ambalo wamekatwa mapanga, tumeshangaa sana sisi kama familia. Lakini tunaona kwamba tukio hili ilikuwa si kama hali ya kawaida. Huyu ndugu kwanza alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa akitembea naye kiurafiki, amekula naye chakula kama rafiki yake, lakini siku ya tukio huyu ndugu hatukuweza kumuona mpaka sasa. Tukio limetokea jana saa 3 ndio taarifa tumeisikia, lakini mpaka sasa yule ndugu hapatikani, hatujui kwamba yuko wapi, na alikuwa ni mkabila ambaye anaishi mikoa mingine, ila hatuwezi kufahamu kwamba ameenda wapi, lakini tunahisi kwamba huyo anaweza kuwa amefanya tukio hilo.
Kwa jina naitwa Maimuna Yasini Mkarambasi, naishi mtaa wa Kakonkwe Kiganza. Kwa kweli jana kumetokea na matatizo hapa mtaani kwetu. Toka nazaliwa sijawahi kuona tukio kama lilotoka juzi kuamkia jana. Wamekuja ndani wakavamia, wakakatakata mapanga watu 6 na mmoja yuko hoi hospitali.
Pengine sasa hali ikoje kwenye mtaa wenu kabla ya tukio hilo kutokea? Hali ya usalama ikoje kwenye mtaa wenu?
Yaani usalama wetu ulikuwa mzuri, tulikuwa tunaishi vizuri mtaani kwetu. Tulikuwa hatujapata tatizo kama yani lolote, tulikuwa tunaishi vizuri tu.